Kama wewe umestahili utukufu, umestahili sifa, peke yako ni Mungu wa kuinuliwa. Oh. Tunakuinulia mioyo yetu, tunakuinulia mikono yetu. Wewe ndio Mungu uliyetuumba, sisi tu watu wako. Haleluya. Oh, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki.
Za Mungu. Andika kichwa cha somo, ahadi za Mungu. Kuna ahadi za askofu, kuna ahadi za mume, kuna ahadi za mchumba, kuna ahadi za, lakini leo nitazungumza ahadi za nani? Ndio, ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Serikali ina ahadi zake kwa wananchi na tutawadai twende, na Mungu naye ana ahadi na sisi. Hebu twende tufungue kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 20.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19 hadi wa 20. Biblia inasema, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati ya neno katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali katika yeye ni ndiyo. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Amen. Paulo mtume aliyejaa mafunuo, amejaa uelewa wa neno la Mungu, akawaambukiza watoto wake Silwano na Timotheo. Na wanasema Yesu aliyehubiriwa katikati ya mimi na Silwano akuwa ndiyo na sio.
Ogopa mtu anayegeuka asubuhi ndio, mchana hapana, usiku ndio. Ni tabia mbaya kweli kwa Mungu. Mnapanga ahadi hapa, alafu asubuhi unampitia nimegairi. Sasa Biblia inasema ahadi za Mungu ni za kweli, na mimi kama mtumishi wa Mungu lazima nihubiri kuwa ahadi za Mungu ni kweli. Kila kilichoandikwa kwenye Biblia ni kweli. Yesu alikuwa mkweli, akawaita wanafunzi wake akawaambia, ndugu zangu, baada ya siku 3, baada ya siku 4 nitakamatwa, nitateswa, alafu siku ya 3 nitafufuka. Mwenzangu mimi Petro haelewi, akasema mzee, hayatakupata hayo. Hana maandiko, hana reference yoyote, anaibuka alikotoka, akasema mzee, hayo hayatakupata. Akamwambia kwenda zako shetani kubwa, rudi nyuma. Uyawazi ya Mungu unawaza ya wanadamu. Niulize, Yesu alisema uongo? Hayakutokea? Hayakutokea? Yalitokea. Siku ilipotimia, wakaja kundi kubwa la waovu likamkamata Yesu. Yesu akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Wakaanguka wote. Na ndio maana ukipulizwa unaanguka, asili ya dhambi. Mimi huwezi kuniangusha kwa kunipuliza. Utaanguka wewe. Ukiona unaenda kwa mtume unaanguka, ujue wewe una makosa. Wanafunzi wa Yesu hawakuanguka, lakini wale waliokuja na mienge walianguka. Sema amina. Ndio. Huwezi kwenda kanisa mchungaji zima ukadondoka kukupuliziwa pu. Ukirudi tubu, anza mwanzo. Haleluya. Huwezi kuangushwa, utaangushwa mara ngapi? Ala. Ukisiganisha shati ukafunga kisikizo cha hapo ukapeleka hapo. Ili ufunge vizuri unatakiwa ufanyeje? Vua lote. Usiogope kuanza upya. Nikikosea visikizo nikaona hiki kimekwenda hivi kimekwenda, dawa yake sio kuendelea kufanya. Ni kufungua vyote alafu funga. Nataka leo ufungue vyote ili tuanze tena tufunge. Tuone kama Mungu atatukumbuka. Yesu alikuwa mkweli, na ndio maana wanafunzi wake waliifahamu kweli, wakaeleza kweli. Yesu Kristo akawaambia siku ya tatu atafufuka. Na ukisoma kwenye kitabu Biblia inasema hivi, ilipofika siku ya tatu, napenda andiko hilo. Alafu watu wakaenda kwa Pilato akamwambia, halo, yule mjanja amesema kesho atafufuka. Sasa leo tuongeze ulinzi kweli. Sema tuongeze nini? Alisema atafanyaje? Sio Yesu, yule mjanja atafufuka. Yaani chuki hata kumtaja Yesu inashindikana. Ni chuki tu, eti yule nani? Milanzi. Yule. Sasa sikiliza kilichotokea. Ahadi za Mungu. Yesu alisema mimi ni ahadi yangu kufufuka. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi. Hakuwa na wasiwasi. Pilato akasema ulinzi mnao. Kama unataka kwenda kuongeza leo, ongezeni. Na leo maadui wako walioongeza mizigo leo inaondoka kwa jina la Yesu. Wakasema tuongeze ulinzi ili yule asifufuke. Akasema hamna shida, nendeni mkalinde nyinyi wenyewe salama. Usiku wakaja wakawa jeshi zima linalinda kaburi. Huko wanavuta bangi wanasema afufuki mtu hapa, pumbavu. Nakwambia halo, jiwe liko salama. Sema liko salama, hatoki mtu hapa. Yaani jiwe hili. Afu anavuta bangi tu. Ilipotimia saa 6, sikiliza, Mungu akasema, nampenda Mungu. Akasema makomando wa mbinguni mupo? Tuko salama, tuko timamu. Akasema sasa na watuma, nendeni mkamtoe kamanda yule yuko pale siku ya tatu. Makamanda wakasema hivi, jamani, tusiende wengi, yaani tutaharibu kweli. Mimi niende jamani, mimi tu mmoja tu, sio wengi, mmoja tu, mmoja tu. Wakati anakuja komando huyu, askari mmoja huko anavuta bangi, akaangalia juu, akawaambia wenzake, jamani, ngoma hiyo juu hapo, ngoma hiyo. Mwanaume akaja, alafu alipokuja amejaa fulu masinondo, ametoka mbingu, yani komando.
Alipofika moja kwa moja kwenye jiwe, alafu akalitoa kama unapotoa karatasi. Mmoja tu akatoa jiwe akaweka pale, alafu akalikalia akasema, kama kuna mwanaume kweli aje achukue jiwe ile aweke pale. Akasema, mzee, tunarudi kwa makuhani. Wewe, sisi hapa tuwezi kulinda tena, hapa pameharibika, sisi tunaondoka, tunaenda kuwaambia kwamba mwanaume yule amefufuka kweli. Ala. Ahadi za Mungu. Mungu akiweka ahadi, wewe huoni ajabu? Tanzania tumekuwa na marais wanaume, wanaume. Safari mmeona ni nani? Ni nani? Sio kwa sababu walikuwa wanasema mwanamke hawezi kuongoza. Mpaka leo wanatuongoza nani? Aya. Tunaitika wote abe mbele ya Rais Samia. Hakuna cha mwanaume, hakuna nani. Abe na mama. Napenda kitu ya namna hiyo. Ni ahadi za Mungu na wanawake watawale. Wewe huwezi kupinga, wewe ni nani? Ni ahadi ya Baba. Mnafahamu Maria Magdalena eh? Huyo ndio mwinjilisti wa kwanza. Yesu anafufuka. Wanaume wote hawakuwepo. Uongo. Mariamu Magdalena analia, anasema, Yesu wangu, umemweka wapi? Yesu akasema, kwa mama huyu, ngoja nijitokeze. Akajitokeza akamuuliza, unalilia nini? Akasema, Bwana, kama wewe umemchukua Yesu, niambie ulikomweka, nami nitamchukua. Akasema, mimi ndio Yesu. Tena nenda ukawaambie wanafunzi wangu wanikute Galilaya. Ni mama la kwanza lililobeba injili ni mwanamke. Mama wa kwanza kubeba injili ni mwanamke. Akatangaza amefufuka. Ahadi za Mungu. Mungu hana uongo hata siku moja. Kwanza ahadi zake zimehakikishwa, hakulopoka. Fungua Methali 20. Methali 20. Methali 30, samahani. Mstari wa 5 mpaka 6. Afu mwingine asome Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 31.
Kitabu cha Mithali sura ya 30 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 6.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ndiyo. Ndiyo, sio kwamba limeropokwa tu, amehakikisha.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Ndiyo.
Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Ndiyo. Ndiyo. Ukiwa na 1000 ukamwandika, usiongeze neno katika maneno ya Mungu, utalaumiwa. Sasa neno la Mungu limepimwa, ndio likaletwa kwetu. Sasa na ahadi za Mungu vile vile zilipimwa, sio tu aliahidi ahidi, alizipima kwamba ataziweza kuzitekeleza. Hebu tuone andiko hilo, Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 31. Uone hapo inasema na ahadi nazo.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 31, Biblia inasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia.
Yes. Ahadi ya Mungu imehakikishwa nayo. Sio tu alitamka tamka. Alitamka kitu ambacho atakifanya. Ndio maana maandiko yanasema ahadi za Mungu ni za kweli. Malizia tena kitabu cha Tito 1:2. Uone inazungumza jinsi Mungu alivyotamka ahadi za kweli. Tito 1 mstari wa 2.
Kitabu cha Tito sura ya kwanza na mstari wa 2, Biblia inasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele.
Ndiyo. Ndiyo. Mwanadamu ana sifa ya kusema uongo, lakini sio Mungu. Mimi nimeahidiwa mengi kweli mpaka nikachukia. Basi tukioana nitakupenda sana, my carpet, my blouse, sijui my nini. Nenda kaolewe. Utayaona.
Utayaona? Ni mwanadamu. Sishangae, ni mwanadamu. Hakuna maikapeti, unabakia kuku, mbwa wewe kusoma, toka hapa nyumbani, sijui nini, mimi siwezi kukaa na wewe, sio msomi, mimi msomi. Hao ni wanadamu. Lakini Mungu akisema, amesema. Sasa nataka tumkamate Mungu muongo. Mimi leo nataka tujue kati ya Mungu na wewe. Kwa nini wewe ahadi za Mungu kwako hazitimii? Kwa sababu gani? Je, muongo Mungu au muongo wewe? Nataka leo twende tujue. Sasa tuone Mungu alivyozitimiza ahadi za Mungu kwa watu. Tuangalie jinsi Mungu alivyotimiza ahadi yake kwa watu. Moja, ahadi ya kwanza ni hii. Fungua Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 10 na wa 11. Hii ni ahadi. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 10 na wa 11. Andika, hii ni ahadi aliahidi huyo bwana mkubwa. Sasa tuone mbele alitimiza.
Kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 10 hadi wa 11 sura ya 7, Biblia inasema, tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza.
Ndiyo.
Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote.
Sema nitakustarehesha. Sijasikia. Nitakustarehesha.
Kustarehesha.
Biblia inasema hivi, Mungu akawaambia wana wa Israeli, nitawatoa alafu nitakwenda kuwapanda katika nchi. Sikiliza, hii ni ahadi. Mungu asiyesema uongo anawaambia Israeli hivi, nyinyi Israeli, mimi nitawaagizia sehemu, nitawapanda pale, alafu hakuna atakayewaondoa, alafu nitawastarehesha. Je, alitimiza? Nataka twende, nataka ujue kweli alitimiza. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 56 tupate jibu. Alitimiza? Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 56. Andika.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na mstari wa 56.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi.
Ndiyo.
Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoiahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe.
Basi. Waisraeli wenyewe wanakiri, wanasema na ahimidiwe nani? Mungu aliyewapa Waisraeli kustarehe. Mnaiona vita inavyoendelea kule? Rudi kule uone lile taifa la Israeli hawaliwezi na aling'oki, ni ahadi ya Mungu. Hata mlifanyeje, nikwambie, hata mlifanyaje hamtaweza kuwang'oa. Ni Mungu ametamka. Sasa hivi Israeli wanapigana na nchi sita, lakini Netanyahu anasema yani hakuna shida. Wala hatuhitaji, hakuna shida. Sisi tulipandwa katika nchi hii. Na sisi wa Tanzania tumepandwa kwenye nchi hii, lazima tustarehe kwenye nchi yetu. Hayo ni maandiko. Lazima Mungu ametupanda hapa. Mimi sikupiga kura nizaliwe Tanzania. Ningalikuwa kule unakotoka kwa Mungu kule unapiga kura, mimi singekuja nchi hii. Marekani nikale mayai. Lakini Mungu akanileta hapa. Kwa hiyo amenipanda hapa, amenikusudia mema. Wewe unikusudia mabaya, lazima upandwe katika jina la Yesu.
Wewe umeshtukia tu kule kule Mungu anafanya, tunakuwa foleni. Wewe Tanzania, wewe Msumbiji, wewe Uganda, wewe yaani unawahi nafasi, unakuja kuzaliwa. Sasa ukizaliwa hapa, kwa nini hapa Mungu asitupande? Wa kutung'oa hayupo katika jina la Yesu. Kutung'oa ni kutafuta vita na Mungu. Na kama una dipu uone. Vipo vya kujaribu lakini sio vya Mungu. Ukitumwa vya Mungu unabadili. Kuna mwingine hadi nisikilize. Elia Mtishbi akakaa. Alipokaa pale, akaja mfalme anamtafuta Elia Mtishbi, akapeleka jeshi. Alipopeleka, Elia akaagiza moto. Hawakufa. Hawakufa. Lakini huyu wa mwisho akabadili gia angani. Alipofika pale akasema, mzee, akaanza na nini? Ala, kufa unafikiri ana hatari hii. Akaanza, mzee, tafadhali ushuke. Akasema, wewe umekuja kwa adabu, utabaki sasa, tangulia mimi nakuja. Ala. Ahadi za Mungu ni za kweli. Biblia inasema hawa wakasema na ahimidiwe Mungu wa Israeli aliyetupa hapa na leo akatupanda. Mungu atakupanda kwenye huduma nzuri na hakuna wa kukung'oa. Mungu atakupanda kwenye ndoa nzuri, kahaba hata kung'oa katika jina la Yesu. Hawezi kukung'oa kahaba. Kama mume wako alikuwa hajakuita my carpet, leo atakuita katika jina la Yesu. Kuna wengine hawajawahi kupewa I love you mpaka siku ya ndoa mpaka leo. Uongo wanaume? Leo utapata. Maana ni ahadi yetu. Leo ukifika tu utaambiwa my carpet, my masufuria nini sijui wenyewe una. Ngoja nikwambie. Mungu akiweka kitu hakuna wa kung'oa. Siku moja Mungu alinituma tukafungua kanisa Kigoma. Sikiza vizuri. Mimi natembea na ahadi za Mungu. Mimi natembea na ahadi za Mungu. Tulipofungua kanisa Kigoma, mwaka wa kwanza tukapewa uwanja, tuliazima tukajenga kidogo, tukaweka manyasi, tukamtumikia Mungu hapo. Mwaka uliofuata mwenye kiwanja akaja akanambia, Bishop, nataka niwauzie huu uwanja milioni 5. Mimi mwenyewe sijui hiyo milioni 5. Milioni 5. Nikamwambia, wewe ni wa Mungu, ardhi ni ya Mungu. Lazima utoe kwa Mungu. Akasema kuanzia sasa hivi kanisa lako toa. Nikamwambia hakuna shida, mimi sikuja kugombana. Nikamwambia washirika tung'oe. Tukang'oa. Tukawa hatuna sehemu ya kuabudia. Nilifuatana na wachungaji watatu. Wale wengine wote nikamwambia rudini kesho majumbani kwenu. Mimi hapa sitoki mpaka kieleweke. Nataka nilie ahadi za Mungu. Mungu aonekane. Mimi sikupewa huduma ya omba omba. Hata mahubiri yangu ukinisikiliza. Mimi nakupa habari ya Mungu ya kweli ili uone ahadi za Mungu zilivyo kweli. Nikalia, nikasema, "Ee Mungu, aibu gani hii? Hivi hawa wote hapa Kasulu watajuaje wewe Mungu umeniita mimi? Watajuaje?" Usiku nimelala. Nimelia sana usiku nimelala. Tumelala wachungaji watatu. Mimi nimelala mwishoni, hapa amelala mchungaji mwingine, hapa amelala mwingine. Nikaona mwanga pap unaingia. Nikajua wachawi wa Kigoma hao wameanza mambo yao. Maana Kigoma bwana balaa lake hili. Hawa mwakei mwidiwe. Ala. Naona mwanga pap. Nikiutazama ule mwanga nikaona unanishinda macho. Ni mwanga mmoja duniani hapo hujawahi hakuna taa ya namna hiyo. Haipo ya kufananisha. Nashindwa kueleza nielezeje. Nikasituka.
Nilipostuka katikati ya ule mwanga nikaona mtu mmoja amesimama. Nikasema hii ngoma sio uchawi. Kwa mwanga huu sio uchawi. Nikaanza kufumba macho. Macho yangu hayawezi kudaka kuona ule mwanga. Siwezi. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ni malaika na nimekuja kusema na wewe, maana umetia moyo wako kwa ajili ya kazi hii. Hakuna atakayeng'oa kazi hii. Sasa njoo. Nikatoka naye. Ilikuwa usiku saa 8 inaenda saa 8:30. Hao wachungaji wawili wanakoloma hapa balaa, nikwambie wanakoloma hawajui haya. Ahadi za Mungu za kweli. Wewe unafikiri Ukristo ungekuwa ung'olewe leo usingeuona, ukiwa wameshindwa. Wamejitahidi kweli watu kuua Ukristo, umeshindikana. Na utaweza sawa sawa na kupiga teke mchokoo. Weza. Akanambia mimi nimekuita. Tulipotoka nje nikisogelea hivi, nguvu za uvutano za malaika na mwanadamu, viumbe wa Mungu. Wao wana nguvu mvuto. Sasa nikaanza kuzidiwa, nataka kuanguka. Akaja akanifanya simama. Akaniambia angalia juu. Kaangalia juu. Nilipoangalia juu nikakuta malaika wawili wanashuka. Wewe usipokuwa mtakatifu mzuri utawaona siku ya kufa wanakuja kukuchukua na dhambi zako. Manake ukifa wanakuja malaika wawili kukuchukua. Uwe mzuri, usiwe mbaya, wanakuja hao. Jiandaa, jiandaa, utawaona siku hiyo. Ama ukishindwa kuona leo utawaona siku hiyo. Wakati uko hivi unataka kukata leo ndio wanakuja pale, mzee twende. Sitaki, twende, twende. Na wajali cheo cha mtu wanakung'oa. Wakituma makamanda hao wanakung'oa. Hawajali askofu, hawajali mchungaji, hawajali nabii, hawajali nani. Wakashuka hao watu wawili. Waliposhuka mmoja akaja akasimama hapa nilipo mimi. Huyu mwingine akaruka kama sarakasi nne hivi. Alafu akasimama kwa hiyo akasema mama yangu, alo ni makomando kweli. Akasimama hapa. Yule aliyekuja kuniita chumbani amesimama hapa. Afu aliyepiga sarakasi kama tatu hivi hapa akasimama. Amesimama pale. Afu akaja mwingine akasimama. Akaniambia nina ujumbe kutoka ofisi ya malaika mkuu Gabriel. Asingekuja mwenyewe, nimetumwa mimi. He? Nikaambia nataka kuanguka. Akakimbia huyu haraka sana. Sema, utiwe nguvu. Nikasimama. Machozi yananitoka, akasema usilie. Tunataka tufanye kazi na wewe. Mungu afanye kazi na dhehebu, Mungu anafanya kazi na mtu. Sije ukafikiria hilo sana. Mungu anafanya kazi na mtu anayempenda Mungu vizuri. Na ukimfuata yeye hauwezi kujuta. Akaniambia sasa nimekuletea hii bahasha. Hii bahasha ina hela. Utanunua uwanja kesho. Nunua uwanja kesho. Kachukua hii. Ile bahasha kusoma nilikuwa nashindwa. Nilikuwa nimefumba macho lakini nasoma na vidole. Yaani nikikamata hivi najua kimeandikwa nini, lakini kutazama siwezi kwa sababu ya mng'ao mkubwa uliopo. Kwa hiyo unafumba, unafanya hivi. Nikamwambia mimi tumeona nia yako ya kuwasaidia watu. Mungu ameona. Mimi sikuingia kwenye uchungaji kwa tamaa. Never. Nyinyi mashahidi. Waliofika kwangu wanajua. Wangapi wamekuja kwangu? Umeona eh? Nyumba nayo lala mpaka utacheka. Wengine wanaanguka kabisa, wanacheka. Lakini nikisimama kuhubiri, mapepo lazima yatii saluti kwa sababu yanajua. Akaniambia sasa hii bahasha tumekupa hela. Kesho ununue uwanja. Nikasema asante. Nikamuuliza, kwani wewe ni nani na yule ni nani? Naona mko watatu. Akasema hapo tuko watatu, lakini kila mmoja na shughuli yake.
Wala hatukuja kwa shughuli moja, kila mmoja amekuja kwa ofisi yake. Huyu wa kwanza aliyekuja kukuamsha, yeye kazi yake tunapokuja sisi ili kuzungumza na watumishi wa Mungu ni kazi ya kukutia nguvu usije ukafa. Kwa sababu sisi nguvu yetu ni tofauti na nyinyi. Na huyu akasema, huyo ndio usicheze, huyo anatoka kwenye ofisi ya kamanda mkuu Mikael, ndio huyo. Huyo ni brigade, huyo unayemuona hapo. Yaani huyo sisi hatuwezi kuingia mbinguni na mapepo yaliyoko hapa katikati bila huyo. Kwa hiyo kazi yake ngumi moja tu la pepo chini. Sisi tunapita. Ngumi moja tu chini. Nikasema mbarikiwe. Wakaniaga. Au wakapaa. Nikachukua hela yangu fukoni, kaenda kulala. Asubuhi nikaamuka kwa shangwe. Wachungaji, katafuteni uwanja. Ah, Bishop usitudanganye. Katafute uwanja, hela zipo. Hela zipo. Unajua kucheka? Walicheka kweli kama unavyocheka leo ahadi za Mungu. Sara alicheka, malaika anamwambia utapata mtoto. Hey, mimi. Mimi. Wewe umezidi nini? Hata desturi za wanawake zimekoma. Mungu atazianzisha hata kama zimekoma kwa jina la Yesu. Wewe usiye na mtoto wala usihangaike. Mimi nikupe habari njema. Wewe kwako atazaliwa Samueli. Hata wengine wamezaa 10 wamekupita, wewe kwako atazaliwa nabii na atakupa heshima kuliko aliyezaa watoto 15. Bana. Ana lilialia. Mungu akamwambia wewe, acha Penina huyu. Amezaa wezi na mausigelo, wewe unazaa Samueli. Unacheza na Mungu. Samueli nikaingia, ni nabii mkubwa Israeli. Hakuna nabii mkubwa kama Samueli. Sasa nikachukua hiyo hela. Nikamwambia tafuteni uwanja. Ah, usitusumbue bwana. Wewe hela unatoa wapi? Katafuteni uwanja. Tafuta, tafuta, wakatafuta uwanja, uwanja ukapatikana. Wakaambia bwana, uwanja umepatikana. Shilingi ngapi? Wakalitajia. Kuja kuangalia kwenye begi, hela hamna. Tafuta kwenye begi, tafuta, tafuta. Nikamwambia kwanza mrudi ndani. Nikajua ndio waliochukua. Hakuna mtu mwingine wa kuiba. Tumelala hao. Tumelala hao. Njoni ndani, msinichezee mimi. Yaani hapa sitapigwa. Hauwezi kucheza na Injili. Hela niliweka kwenye begi hii. Mmepeleka wapi? Nikaanza kutupa suruali zao moja moja na sachi hela huko, tupa huko. Tupa huko. Tupa. Tafuta, tafuta, tafuta. Hela ipo. Mungu anakuwa mwongo. Ahadi za Mungu. Nilipotoka hapo nikakosa amani. Nimeshakosana na wachungaji wangu, nguo nimetupa nje. Pale Bwana asifiwe haipo. Na mimi nasema hela ipo. Hela ipo. Nikamwambia jamani wachungaji, unajua katika mitume wa Yesu wa kwanza kufa mtume mwizi. Mnaelewa? Wakabakiza Tomaso asiwe na imani ya kuwa mwizi bwana. Alipona. Lakini Yuda aliyeiba vya Yesu ndio wa kwanza kufa. Na nyinyi inawaua wizi. Amlipi kodi, hata ya serikali wengine hapa hawalipi. Uongo. Nikague maduka yenu. Nikakague, mbona kiroho kinatetemeka? Yesu aliagiza ulipe ya Kaisari na ulipe ya Mungu. Ndio Kristo. Nikamwambia hela mmechukua. Nikakaa usiku ule nikaomba, nikalia, nikalia. Sauti ndogo ilikuja usiku. Nikanambia usilie. Hiyo hela tumekuwekea kwenye kitabu chako cha CRDB, sio hapa. Nenda CRDB. Nikasema pumbavu. Na kweli. Kasulu mjini. Alafu ATM yangu yani ilikuwa sijui na 3,000. Yaani sisahau Mungu. Ni Mungu mzuri. Mungu Tunachafua tu sura sisi wanadamu, lakini ni mzuri kuliko. Nikaenda nikamwambia mchungaji mmoja, "Alo nipeleke bwana, twende benki." Tukaenda. Kufika nikampa counter, nikamwambia bwana, nichekie balance kwenye ATM yangu. Akaangalia. Alipoangalia akaniambia, bwana, una milioni 3. Sasa nikasema nikicheka atauliza. Hapa nikomae. Na ikaanza kutoka jasho balaa. Nikarudi nje. Isiwe mtu alikosea. Sauti nyingine niambia ni Mungu amefanya. Nikaenda nikamwambia, bwana, draw 2,600,000. Kadraw. Zikabaki kama 400,000. Kufika uwanja ukapatikana wa milioni 3 ule ule. Mungu haibiwi ndugu zangu. Mungu haibiwi. Uwanja milioni na iliyokuja milioni 3. Nikachukua yote. Mpaka leo uwanja wa Kasulu hakuchangia mwanadamu yoyote hata mmoja. Na watu wanasali ahadi za Mungu. Mungu akiahidi sio mwanadamu hata aseme uongo. Never. Ngoja nikupe ushuhuda wa mwisho. Kaimaliza la 7 mwaka huu. Kabinti tu. Aliona hali yetu, akachanganya na akili yake ya utoto. Mwaka jana akatuita na mama yake, akasema, mama na baba kaeni hapo. Leo kikao cha kuitwa na watoto. Kaeni hapo. Tukakaa. Akasema, mzee, mimi sitaki mgogoro. Mwakani mimi nafaulu. Mimi nafanya mtihani mwakani. Sasa sitaki shule ya serikali, sitaki. Nataka shule ya bweni na shule ya gharama nayoitaka mimi. Nikasome pale. Nikaanza kutafuta ahadi za Mungu. Nikalia tangu mwaka jana. Nikalia. Mungu, umeona maisha yangu ni Injili. Muda wote ni Injili. Nimekukabidhi maisha yangu. Tuokoe angalau watatu wanne waende mbinguni jamani. Wachungaji, haifai tu kuhubiri mafanikio kila siku. Hubirini na mbingu pia jamani. Kila siku tu utapata gari. Aliyesahau nani? Kila siku mahubiri hayo hayo. Kukicha asubuhi hii utapata gari, hii utapata barabara ya lami inayoenda Mbweni kwa nani? Jamani, kama vitu vinapatikana si mngeisaidia serikali? Serikali yenyewe inakopa. Kama hii ingekuwa mitume na manabii mna fedha, mngeambia mama yetu, bwana usikope, safari tunakuja mitume 30 kujaza hela benki. Si angewaona wazuri? Na hao ndio wanaofanya Watanzania wawe wavivu. Kwa sababu kama unaahidiwa na nabii kwamba utapata milioni 5, utalima. Utalima? Utafanya kazi. Sasa unafuatua wavivu wengi. Na asiyefanya kazi asile. Hiyo ndio kanuni. Mtanzania lazima afanye kazi usiku na mchana. Unadaiwa kodi, unadaiwa kodi ya kanisa, unadaiwa kodi ya serikali, unadaiwa vitu vingi. Nimehubiri humo juzi, kama kufika shauri yako. Kazi. Kazi. Ahadi za Mungu. Nikaanza kumlilia Mungu. Tulipokuwa kwenye mkutano wa Injili na ndugu zangu hapa, mwalimu mkuu akapiga simu. Akanambia, mchungaji, kuna wazungu wamekuja hapa. Wanataka wasaidie mabinti ambao wakiwaona wanafaa wawasomeshe kwa gharama zao. Lakini mtoto wako tumemchagua.
Hebu jaribu na muwe na mahusiano na walimu, msitukane walimu, mmenielewa eh? Nyinyi watoto wenu wapate baraka, kazi ya michango hamtoi. Mimi mpaka namaliza darasa la 7, mpaka siku ya mahafali mwalimu mkuu alinisimamisha akasema tunalia bishop huyu kuondoka. Yaani michango yote ya hapa adaiwi mpaka mtoto wake anaondoka. Huo ndio ushuhuda wa Mungu. Alinisimamisha mbele ya mahafali akanieleza hakuna mzazi mzuri kama huyu baba. Hata mpigie simu leo mwalimu mkuu atakwambia. Sikuwa na ubishi nao hata siku moja. Kumbe Mungu anatengeneza mazingira. Tukiwa kwenye mkutano wa Injili, mwanangu akaenda. Wakawa wasichana 120 wanaotaka hiyo nafasi. Si tukatuma mtu, nikasema Mungu, risala masoko la masika lipo popoposika onekana. Baba, sikukushirikisha eh? Wakaenda wale wazungu wakawapa mtihani. Mwanangu wa kwanza takuwa kichwa sio mkia, anatembelea kwenye ahadi za baba. Ah! Ahadi za Mungu za kweli, usihangaike. Wakafanya mtihani, wakaambiwa mrudi, majibu tutatoa kwenye shule zenu. Hapo bado hajafanya mtihani wa darasa la 7. Tumekaa, mahafali imefika. Siku ya mahafali, wa kwanza kwenda, piga suti yangu safi na kola safi kabisa. Simuona unakodi hata tugari kidogo, kola inaheshimika bwana. Sio unatembea kwa miguu huku kiatu vumbi. Utafuta gari. Pa ya tango. Tukafika. Mwalimu mkuu akafurahi sana. Sasa mwishoni, ona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Mwishoni wakaanza kupewa zawadi wanafunzi waliofanya vizuri. Mimi mtoto wangu kwa wanafunzi wa kike walikuwa wampati darasani, lakini kwenye orodha ya kupewa zawadi ya kuwepo. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Ahadi za nani? Za Mungu. Wakatajwa, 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 wakapewa zawadi zao, wakapewa. Mtoto wangu kumbe ilimchukiza. Alihuzunika kweli. Wakati tunarudi akamwambia mama, akasema, anamwambia nani? Unajua mwalimu mkuu leo amenitia aibu mbele ya baba. Nini? Kweli mimi kukosa zawadi? Anaanza kulia. Mama yake akamwambia, acha. Wao ni wanadamu, wewe ni wa Mungu. Yaani mama, nilitaka nitoke. Kitendo alichonitendea sikufurahi. Nikamwambia tulia mwanangu. Na mimi vile vile nilichukia. Na mimi nilifanya mtoto wangu maksi zake naziona, darasa lake naona, wanafunzi 200. Yeye anashika nafasi ya 4, ya 3, ya kwanza. Hayumo. Leo Mungu akukumbuke. Kwa watakaofanikiwa leo akukumbuke. Leo akukumbuke. Tukaanza kulia. Mimi nikajikaza. Tunamaliza siku ile, mahafali yake tuitengeneza pale nyumbani, inapigwa simu. Anasema Bishop, wewe mtoto wako amefanya mtihani leo, na mahafali tumemaliza, naomba aje kusoma huku Bunju. Nalipa mimi ada ya preform 1, nalipa 600,000 aje asome hapa. Nikamwambia asante Mungu. Mtoto tumemtoa hapa na mama yake, anakuja huku anaripoti siku ya kwanza, ya pili ujumbe unakuja na mwalimu mkuu. Anasema katika wanafunzi 180, 120 waliokwenda kufanya mtihani wamechaguliwa watoto 8 tu wa kusomeshwa na huo mfuko wa wafadhili wa wazungu mpaka chuo kikuu, mtoto wako amepata. Watoto 8 hao mi yumo mwanangu. Kwa hiyo amepata nafasi.
Nikapiga simu nikamwambia, mama, rudisha shule hiyo ya 800,000, hiyo ndogo, sisi tumeokoka, tunataka shule ya juu. Rudisha haraka sana. Rudisha haraka sana. Mama akauliza kuna nini tena huko, tumeshampeleka huku Bunju, rudisha. Hiyo wote wasome hao. Shule anayesoma mwanangu, na tayari hata mitihani haijatoka tayari mwenzako ameshaanza form 1 tayari. Pale mtu wa kawaida ada yake ni 4,500,000 kwa mwaka. Lakini mwanangu anasema asome mpaka watakaposema sikulu basi. Wao wanalipa. Sasa useme Mungu afanye kweli? Wewe ndio unaharibu. Wewe unaharibu. Kuna mama mmoja nilikutana naye Uganda, na ubiri Uganda. Nikahubiri ahadi za Bwana, nikahubiri. Mama mmoja ana miaka 52. Nilipomaliza akasema, mimi Bwana umenitia moyo neno lako. Sasa nataka mchumba. Nilicheka. Miaka 50 na ngapi? Ndio. Ukijua ahadi ya Mungu haupati shida. Umri haufanyi ahadi ya Mungu isitimie. Hakuna hiyo. Hakuna. Ahadi ya Mungu iko pale pale. Na ambao hawajapata watoto mwakani tunaanza kunyonyesha. Yaani hii ndio ahadi ya Mungu. Hakuna uzee wa kushinda Mungu. Hata miaka 120 atakurudishia usichana, utazaa mtoto. Ni ahadi ya Mungu, sio ahadi ya mwanadamu. Mungu akitamka ametamka. Mungu akitamka wewe ni mchungaji, hata upite kwenye misukosuko utarudi na wewe kusitarehe, ukatuma watu lete maji ya kunywa ya baridi. Ahadi. Nilipotoka pale leo mtoto wangu anafika pale anasema tena mchungaji, wakafika mpaka nyumbani wakasema, tulikuwa hatujui kama wewe ni mchungaji. Kumbe ni mchungaji. Jamani, tumefanya vizuri kuchukua mtoto wa mchungaji. Tumempeleka, amepokelewa. Sisi akaambia wala usipate tabu ya kuja kumwangalia mtoto wako, wala hatukuhitaji chochote, acha mtoto asome. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kamata ahadi ya Mungu. Hata kama watachelewesha, lakini ahadi ya Mungu ya kufanikiwa ipo. Wakiziba huku, Mungu atafungua huku. Mungu hashindwi kitu. Mungu anaweza. Unapopaona wewe pagumu, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Sisahau, bado napenda kanisa leo. Na hata walikusema namna gani. Hivi wewe jiulize, kama Mungu angetaka usizae, kwa nini alikupa maziwa? Kayatoe sasa. Ulipewa maziwa ya nini? Sasa. Wewe unababaika nini? Mbona mimi sikupewa? Marufuku mimi kunyonyesha, umepewa wewe ili afanye mtoto. Ndio kazi yake hiyo. Wewe kamata ahadi, mwambie Sara, mke wa Ibrahimu, ulikosa mtoto lakini ulipata. Mimi niko nyuma yako katika jina la Yesu. Utapata. Kamata ahadi, sema niko nyuma. Sasa ngoja nikupeleke kule Uganda. Yule akaniambia ana miaka 52 na mimi nataka dogo dogo bwana. Maana ni ahadi yangu na mimi kukaa nimechoka. Nikasema we mama, yanatoka moyoni. Akasema sana. Na kuanzia leo naamini. Nikamwekea mikono. Akaamini hivyo. Nilipokwenda mwaka jana, sikia kilichotokea. Kule ndani kulikuwa na uchumba. Hapo kanisani alinihalisia mchungaji. Kuna mwanaume mmoja ana miaka 30. Akamtaka binti ana miaka 25. Akatangaza uchumba, akawa anamhudumia yule binti. Kumbe yule binti ana wanaume hapo. Unajua Mungu anaweza kuvunja huko akupe wewe. Mungu ashinde. Mungu Bwana ashinde. Sasa kilichofanyika, na huyu ameomba ana miaka 50 na ngapi? Anaomba nini? Dogo dogo. Ni ahadi yake. Kwani tumeniumba mwanamke niolewe? Hii ni ahadi yangu.
Sasa huu uchumba unakaribia harusi, yule binti kwenda kupimwa bwana, ni mjamzito. Ile harusi ikavunjika. Kijana alipofikiria akasema sasa hao mabinti watanihangaisha siwataki. Akamtaka mama. Mungu bwana. Alo Mungu bwana ashindi. Mungu ashindi kitu. Yaani mpaka nilicheka. Kijana usiku anamwona yule mama yani kama msichana wa kuzaliwa jana. Akaenda kwa mchungaji akasema, mchungaji, nimepata mchumba mwingine. Humu ndani, nani? Si huyo. Nani huyo? Huyo nani? Fulani. Huyu mama. Huyo huyo. Yani mimi I love you sana huyo mama. Huwezi amini leo na mtoto huyo. Uganda. Mama wa miaka 55 amezaa mtoto. Ananyonyesha. Ahadi ya Mungu. Sisi hatuendi kwa ahadi za kuona. Bosi mwenye ahadi yupo. Bosi mwenye ahadi yupo. Mungu atakupa. Mungu atakupa. Mungu atakupa. Utaolewa tu, wala usihofu. Ukitaka papara utaolewa na baba mrefu. Alafu anakutazama hivi. Kwenye maombi aligusa somo langu akasema wakati mwingine tunaweza tukataka kuolewa kwa tamaa. Alikuwa anaongoza hii maombi. Mliyasikia hapa? Tunaweza tukaingia kwenye ndoa kwa tamaa. Acha Mungu akupe mume mzuri. Mungu atakupa. Ahadi za Mungu. Mungu ana ahadi nyingi. Ndio unakuta watu wanatamba leo. Ahadi za Mungu. Usife hauna nyumba leo, kwani viwanja vimeisha? Mungu atakupa uwanja. Ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu kwako ufanikiwe baba. Hata kama unauma huko hapa, una kansa, leo itaondoka. Leo itaondoka. Mungu atakustarehesha. Mungu atakustarehesha. Waisraeli leo wanastarehe. Wamekaa, hakuna wa kuamua. Hakuna taifa la kuang'oa. Na wewe Mungu hataruhusu kukung'oa watu kwenye huduma ulionayo. Mungu atakupanda. Atakupanda kwenye ndoa sahihi, atakupanda kwenye biashara sahihi, na hapo utafanikiwa, kwa sababu Mungu akisema hakuna kusema no. Mungu akiahidi hakuna wa kufunga. Mungu akifungua hakuna wa kufunga. Amini hilo. Simama pale ulipo. Losalamakotaramasika. Nataka niombe na watu wanne waliokata tamaa. Wanasema Baba, loma la masika la masika po. Wanne tu.
Una jambo limekuwa gumu, Bwana kuguse katika jina la Yesu. Rapakatorobo rikamandorobosika rekemendorobosaya kandarabakoto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh.
Mungu, kutana watoto wako, angalia ahadi umemwahidi, jile jambo nalihitaji, kutana naye Bwana, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye nguvu, ukutane na haja yake, ukutane na mahitaji yake kwa jina la Yesu Kristo.
Ah. La soko. Oh, mutaramasika.
Mungu wa ahadi, karabasenderebokata rebo sindarabababa kunda manderebe sinda inda manderebo saka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu.
Eh, Oh, karamakosi. Oh, ikasapa.
Katika jina la Yesu, ahadi ya uzima katika jina la Yesu, ahadi ya uzima, ahadi.
Ya Bwana kwako, uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukuguse, mkono wa Bwana ukuguse, mkono wa Bwana ukuguse. Kila tatizo liondoke, kila mlima uyeyuke katika jina la Yesu. Yeyuka we mlima, yeyuka we mlima, yeyuka we mlima, kwa damu ya Bwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi ya uzima itimie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ewe ugonjwa, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu. Karabasandorobo kandarabasaka rina mandorobo senderemena. Mungu wa kweli katika jina la Yesu, Mungu wa kweli katika jina la Yesu, Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Ahadi yako ni kweli e Bwana, na itimie juu ya mama huyo. Ahadi yako ni kweli e Bwana, na itimie juu ya mama huyo. Ahadi yako ni kweli e Bwana, ahadi yako ni kweli e Bwana. Raba senterebo Raba santo rama kanderebo sika reke mandorobo santaraba reke mandorobo sindarama reke mandorobo sindarama. Ahadi ya Bwana itimie kwako, ahadi ya Bwana itimie kwako, ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu. Naruhusu nguvu za Bwana zipite, za Bwana upite, hilo tatizo liyeyuke, hilo tatizo liondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, umeleta majibu, unayo majibu, unayo majibu, unayo majibu. Rakamando robo saka reke mando robo sika rikamando robo saka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, unayo majibu e Bwana, umeleta majibu. Malaika wako e Bwana kutimiza ahadi, kutimiza ahadi, kutimiza ahadi, maana uliangalia neno ili ulitimilize katika jina la Yesu. Naamuru kila ugonjwa, naamuru kila udhaifu uondoke kwako katika jina la Yesu. Karaba senderebo mando raba sekete mando robo kuta rika mando robo saka reke mendo robo sika reke mando robo saka, kwa damu ya mwana kondoo naamuru kila tatizo liyeyuke leo, liyeyuke leo, liyeyuke leo, yeyuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlima mbele yako yeyuke, kila mlima mbele yako yeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru yeyuka, naamuru yeyuka, naamuru yeyuka, naamuru yeyuka, naamuru yeyuka. Achia maisha yake, achia familia yake, achia uchumi wake katika jina la Yesu. Rakamando rabaseke rikamando rabasaka indamando robo. Ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya uzao ni haki yake Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana imerabakandorobosaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha itimie kwa maisha yako, wacha itimie kwa maisha yako. Ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana ni ndio, ahadi ya Bwana ni amina, ahadi ya Bwana ni ndio, ahadi ya Bwana ni amina. Ninakuunganisha na muujiza wako, ninakuunganisha na ahadi ya Bwana, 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 ninakuunganisha katika jina la Yesu. Chochote kimefunga maisha yako, amuru kifunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ahadi ya Bwana kwako, ahadi ya Bwana kwako ninaimimina ndani yako sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, ahadi ya uzima, ahadi ya afya, ahadi ya amani. Rabo shandarabakata, moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi ya Bwana itimie kwako, ahadi ya Bwana itimie kwako, kwa maisha yako, kwa jina la Yesu. Wale malaika wa ujumbe Wale malaika wa habari njema wakaachiliwe kwako katika jina la Yesu, wakaachiliwe kwako katika jina la Yesu, wakaachiliwe kwako katika jina la Yesu, wakaachiliwe kwako kwa damu ya Yesu. Ahadi ya Bwana itimie kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ahadi ya Bwana itimie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi ya Bwana itimie kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Ahadi ya Bwana itimie kwako kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ahadi ya ndoa katika jina la Yesu, ahadi ya afya katika jina la Yesu itimie kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, itimie kwako kwa jina la Yesu, itimie kwako kwa jina la Yesu, itimie kwako kwa jina la Yesu. Ahadi ya elimu rakamandorobosaka limanderebosaka mando rababa inde mantorobo kunda manderebo kuna rabakata itimie kwako katika jina la Yesu. Ahadi ya afya, ahadi ya uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu itimie kwako katika jina la Yesu, itimie kwako katika jina la Yesu. Ninakuunganisha na ahadi ya Bwana, malaika wa ahadi waliobeba ahadi, ninakuunganisha nao katika jina la Yesu. Rakamando rabasaka, ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana juu ya watoto wako, ahadi ya Bwana juu ya elimu ya watoto wako, ahadi ya Bwana juu ya baraka ya nyumba yako, ahadi ya uzima kwenye familia yako, ahadi ya uzima kwenye baraka yako. Natamka ahadi ya Bwana kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye mifugo yako, kwenye elimu yako. Ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu, itimie kwako katika jina la Yesu. Ahadi ya uzao itimie kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ahadi ya Bwana itimie kwako katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, Roho watumikao, na waachilia sasa kwa kila mmoja katika ibada hii, walioko mbali, walio karibu. Ahadi ya Bwana ikutane naye, ahadi ya Bwana ikutane nao, ahadi ya Bwana. Bwana wapeleke malaika zake, Bwana wapeleke malaika zake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wa baraka, sante Mungu wa kweli, tukufu na heshima ni vya kwako. Uliangalia neno upate kulitimiliza. Sema ahadi ya Mungu ni kweli, ahadi ya Mungu ni amina, hajawahi kusema uongo. Asante kwa kila aliyesimama mahali hapa na kwenda kupokea ahadi ya neno lako. Utukufu na heshima vikurudie wewe kwa jina kuu la Yesu Kristo, Bwana wa huo uzima. Tumeomba na kushukuru, amen, amen. Bwana kutendee na kuzidi kwa jina la Yesu. Bwana akutendee na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Bwana akufanikisha kwa jina la Yesu. Bwana akufanikisha kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Bwana akutendee mema kwa utukufu wa Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu wetu. Makofi kwa Yesu.